Ambao hatukuweza kuwafikia kutokana na hali halisi ilivyojitokeza. Kwa hiyo tunatarajia sana msaada wao ili taaluma hii ndogo iliyopatikana iwafikie wenzetu. Lakini la pili, nitaka kuzungumza kuhusu wale wajumbe 166 ambao wanateuliwa ili kutimiza idadi ya wajumbe wanaounda Bunge Maalum la Katiba. Kupitia kwa waandishi wa habari, pia naomba wapeleke ujumbe wetu kwa serikali kwamba Bwana Aliuki ameeleza ile composition ya bunge maalum kwamba miongoni mwa wanaounda bunge lile ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hawa sisi kama wananchi hatuna tena nafasi, tayari wapo, na wakati wanachaguliwa na wananchi, pengine walichaguliwa kwa madhumuni mengine. Kwa wakati ule hatukutaraji kwamba watu hawa tunawatuma wakafanye kazi ya kuchangia katika rasimu ya katiba kupitia Bunge Maalum la Katiba. Kwa hiyo imekuja kutokezea baadaye. Sasa kwa sasa hivi hatuna nafasi tena, lakini tunaomba serikali kupitia mamlaka zinazohusika watuchagulie watu madhubuti kutoka katika hii idadi ya 166. Tunafahamu kwamba Zanzibar tuna angalau theluthi moja, ambao ukipiga hesabu haraka haraka kiasi kwa 55. Tunapeleka ujumbe kwamba tupatie watu madhubuti sana ambao wataweza, pamoja na kwamba imeonyeshwa utofauti, lakini tunazungumzia kitu kimoja kwamba ukizungumzia mustakabali wa muungano kwa sisi Wazanzibari, maana yake unaiangalia nafasi ya Zanzibar katika muungano. Sasa hii tumesema kwamba lazima tuijenge sisi. Imeelezwa na mtoa mada, imeelezwa na mgeni rasmi kwamba tumegawika kwa misingi ya vyama, tumegawika katika misingi ya matabaka mbalimbali. Sasa hivi ni wakati wa kuungana, kuangalia nini maslahi ya Zanzibar, katiba ya aina gani ambayo itatupeleka katika Zanzibar ambayo tunahitaji. Mwanasheria mkuu ameeleza vizuri ile misingi. Ni vyema tukaangalia nini tunakitaka katika Zanzibar. Misingi ile iko vizuri kabisa, mfumo wote ambao utakuwepo, lakini kama tutakuwa na misingi ambayo ni imara, tutaweza kwenda vizuri. Sasa na kuna mwingine alizungumzia suala la rasimu itakayoletwa kama ita reflect mawazo yetu, na isipo reflect manake tutaachana nayo na kwenda katika referendum. Mimi nafikiri kwa kufuata hii sheria tunayo fursa nyingine ya kusema kwamba rasimu hii haikuakisi yale tunayoyataka, na hii ni nafasi ambayo tunapewa kwa mujibu wa sheria, tuseme kwamba tulichowatuma nyinyi Tume ya Mabadiliko ya Katiba sicho mlichotuletea, sisi tunataka hichi. Kwa hiyo ni kuconfirm yale mawazo ambayo tuliyatoa kwamba sisi tulisema tunataka jambo hili na nyinyi mmeleta jingine, kwa hiyo nendeni mkabadilishe, mtuletee tulichokitaka. Sasa tusipoteze tena nafasi hii, ni fursa, na pamoja na kwamba tumeeleza kuna matatizo katika kuunda ya mabaraza ya katiba, lakini still tunayo fursa sisi kama asasi za kiraia kutengeneza mfumo wetu mwingine kama tukuridhika na huo mfumo ambao upo sasa. Tunayo fursa tutengeneze kambi zetu, tuweze kuzichambua hizi rasimu na tuseme kwa kuconfirm kwamba hichi ndio tunachokitaka au hichi hatukitaki, ili tuweze kwenda mbele. Wenzetu wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu walieleza haja ya kupatiwa CD. Tunalichukua na tutafanya hivyo, tutatengeneza CD ili tuweze kuwapatia wenzetu na waweze kusikia, na tutajitahidi zifike mbali zaidi. Baada ya hayo, tunawashukuru sana wote kwa kutuunga mkono kuja kujadiliana pamoja, na tunaamini kwamba huu hautakuwa mwisho. Tutafanya tena forums kama hizi ili tuweze kujadiliana mambo muhimu kama. Asanteni sana, tunashukuru.
Congratulations Commissioner bwana. Nataka nikupe kamishna katika forum hii.
Asante bwana.
Isaka. Isaka. Ndio kwa utaratibu wa zile document.